Tanzania Kilimo Digital sisi tunadili na uuzaji wa vyakula ndani na nje ya nchi. Sasa siku ya leo tupo hapa kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee ambapo kuna maonyesho ya vyakula vya binadamu na utengenezaji wa vyakula vya kuku, ng'ombe, pia cages na mabanda tofauti tofauti. Sasa tumekuja hapa sisi kama Tanzania Kilimo Digital ili tutafute wateja kwa ajili ya biashara yetu, lakini pia kwa ajili ya wakulima wetu ambao tumeshawasajili kwenye kampuni yetu. Kwa siku ya leo tuko hapa kutafuta wateja na kuhakikisha kabisa tuna wateja wale ambao watatusaidia kwenye kusafirisha na kuuza mazao yetu kutoka kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa hajui Tanzania Kilimo Digital, karibu sana ofisini ili tuone tunaweza kufanyaje biashara, tuone kwamba tunaweza tukasaidianaje kuexport mazao ambao wanayo. Asanteni sana na karibuni Tanzania Kilimo Digital.
Hello Tanzania Kilimo Digital. Karibu. Leo tuko katika maonyesho ya biashara ya kitaifa. Hapa kuna takribani nchi 15 ambazo ziko hapa, kwamba kila nchi ama kila wafanyabiashara wametoka nchi husika wakiwa na bidhaa zao. Kwa hiyo haya ni maonyesho yanayojumuisha nchi 15. Sisi kama Tanzania Kilimo Digital hatujaacha kuhudhuria hapa ili kuweza kufahamiana na watu zaidi, ili kuweza kupata connection na kuweza kupata mambo mazuri. Actually tumejifunza mambo mengi mazuri. Kama vijana pia napenda kuwashauri kwamba muwe karibu na sisi ili kusudi fursa kama hizi zinapokuwa zinatokea basi tunaweza kufanyaje? Tunaweza kufahamishana. Kwa hiyo na taarifa hizi unaweza ukazipataje? Unaweza ukapitia kurasa zetu za Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, kote huko unaweza ukawa unapata update kwamba leo kuna jambo gani kuhusu kilimo. Hiki ndo kilimo. Kilimo sio mpaka uingie shambani. Kwa hiyo unaweza ukaona mataifa ya wenzetu yakiwa ni mengi zaidi, wamekuja hapa wakiwa na bidhaa zao za kilimo na mambo mengine. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana, karibuni Tanzania Kilimo Digital ili muweze kujifunza mambo mengi ambayo ni mazuri kuhusiana na kilimo kwa ujumla.
Kutoka 19 kidogo. Hii hapa ni kama naye maji small area. Hii kuja hapa ni hii ni zile pipe za maji za kusupply maji ya kama kuna wale watu wanafanya irrigation mostly. Irrigation, kama irrigation ya watermelon, paipai wanatumia hii.